Na jioni ya leo ningependa kushiriki nasi neno la Mwenyezi Mungu ambao naita imani na ahadi za Mwenyezi Mungu. Faith and the promises of God. Hallelujah. Na ningependa kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 18, 19 na 20. Na maandiko yanasema hivi: But as God is true, our word towards you was not yea and nay. For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timotheus, was not yea and nay, but in him was yea. For all the promises of God in him are yea, and in him amen, unto the glory of God by us. Na Bwana abariki neno lake. Haleluya. Ningependa kuchukua maandiko hayo katika mstari wa 20 ambayo inasema kwamba for no matter how many promises the Lord has given, his promises towards us, they are yea and they are amen. Haleluya. Hii inatuambia kwamba wapendwa, Mungu ni Mungu ambaye anapeana ahadi. Haleluya. God is a promise giver. Hallelujah. He gives a promise. Na maandiko yanatuambia kwamba no matter how many promises he has given, kumaanisha kwamba Bwana anapeana ahadi nyingi. Na Biblia hii ambayo tunasoma imebeba ahadi za Mwenyezi Mungu kuanzia Genesis mpaka Revelation. Therefore ya kwamba tuelewe wapendwa kwamba God is a promise giver. Hallelujah. Anapeana ahadi. Na ningependa kusema hivi ya kwamba kama hakuna ahadi hatuwezi kumjua Mungu. Tunamuelewa Mungu kupitia ahadi ambazo anapeana. So God is a promise giver. Hallelujah. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza, Genesis chapter number 12 verse number 1. The Bible says, wakati Mungu alimtokelezea Abraham, nasema hivi, now the Lord has said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show you. Hallelujah. Verse 2 inasema hivi ya kwamba, and I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, and thou shalt be a blessing. Hallelujah. Tunaona kwamba Mungu alipotokea Abraham, alimtokea akiwa na ahadi. Hakumtokea bila chochote kile. Alitokea akimwambia kwamba Abraham, I have a promise for you. Therefore, that is why God is a promise giver. He is not just a promise keeper. Lakini kwanza tunaanza na yeye akiwa a promise giver. Hallelujah. Kwa hivyo wakati Mungu anatokelezea mtu yeyote, anatokelezea akiwa na ahadi. Yesu akasema hivi, no man can come unto me except my Father draws him to myself. Na wakati Mungu anatokelezea mtu, anamtokelezea akiwa na ahadi. Kama jinsi ambavyo tunamuona hapa, amtokelezea Abraham akiwa nchi ya Uri ya Mesopotamia, Uri ya Kaldayo, na akamwambia Abrahamu, ningetaka utoke, toka kwa watu wako, toka kwa watu wenu, hata kwa nchi naomba utoke, na ukitoka nitakubariki, na ukitoka nitakufanya baba wa mataifa, na ukitoka nitakufanya ukue jina kubwa, na nitakufanya ukue baraka. Kwa hivyo Mungu alimtokea Abraham akiwa na ahadi. Haleluya. Mungu hawezi kukutokelezea bila ahadi. Popote ambapo Mungu anatokelezea, anatokelezea na ahadi. When God appears to any man, even in the Bible, he comes with a promise. Hallelujah. Na ndio maana hata sisi leo wakati Mungu anatuita katika wokovu, anatuita akiwa na ahadi. Hatuiti na ghadhabu. Hatuiti akiwa na maonyo ya kuzimu. Hapana, hatuiti akiwa na maonyo ya jehanamu. No, Mungu anapotuita, anatuita akituambia kwamba look, I have a promise for you. Tazama, niko na baraka kwako. Anatokelezea akituambia kwamba if you follow me, I will make you a fisher of men. Anatuambia kwamba mkinifuata mtabarikiwa hapa mashambani, mtabarikiwa mijini, mtabarikiwa katika uzao wenu, na kazi ya mikono yenu itabarikiwa. Wakati Mungu anatokelezea mtu yeyote, hakuji bila ahadi, anakuja na ahadi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na sababu anatuletea ahadi ni kwamba anatuletea ahadi kama njia ya kutufuta kwake. Anakuja kwetu si kana kwamba amebeba kiboko. Hata alipotuma Jona katika nchi ya Ninawi, Alimtuma akimwambia kwamba nataka niwasamehe, nataka niwalete kwangu, nataka niwapatie msamaha. Akamwambia kwamba waambie watubu. Hallelujah. So when God appears to us, he appears with a blessing. He appears with a promise, and that's why I love God. Maana hatuiti bure, anatuita akiwa na kitu ambacho anatuahidia atatufanyia. That is why God is a giver of promise. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kitabu kinasema katika Warumi 11 mstari wake wa 29. Hallelujah. That when God calls us, he does not call us without a promise. The Bible says, for the gifts and the callings of God are without repentance. Ya kwamba wakati Mungu anatuita, anatuita akiwa pamoja na kipawa, anatuita akiwa na kipawa, anatuita akiwa na ahadi, ya kwamba mwito wa Mungu lazima uandamane na ahadi. Anamwambia Abraham, ukitoka, I will make you a great nation. Hallelujah. So when God calls us to himself, when God calls us to his kingdom, anatuita akiwa na ahadi. Hatuiti mikono mitupu, anatuita na kitu ambacho itachochea imani yetu. Hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. The callings and the gifts of God cannot be separated. Lazima zipelekane pamoja. Otherwise, kuitika kwetu itakuwa na uzito, kuitika kwetu itakuwa na ugumu. Kwa hivyo anaelewa hivyo, anaelewa asilia ya wanadamu ya kwamba we need a promise so that we can hearken to him, so that we can listen to him, so that we can respond to him. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anapotokelezea kwetu, anatokelezea akiwa na ahadi. Alipokuita wewe, lazima kuna kitu alikwambia. Can I go further? Na niseme hivi ya kwamba ahadi za Mwenyezi Mungu zinalenga mahitaji tuliyo nayo wakati huo. Hallelujah. God promises us, he promises us according to our need at that time. Hallelujah. Na ndio maana alipomwona Abraham, akaona Abrahamu ya kwamba hana mtoto. Na ndio maana alimwahidia kwamba sitakupa tu mtoto, but I will give you a great nation. I will make your sons as the sons of the seashore. I will make your sons as the stars of the heavens. Hallelujah. Aliona kwamba hiyo ndio hitaji, hiyo ndio matamanio ya Abraham. Hallelujah. Praise the name of the Lord. God gives us promises according to our needs, according to our trouble, according to the things that we are going through at that time in our lives. Hallelujah. Otherwise hatamsikiliza. Na ndio maana aliweza kupata masikio ya Abraham. Abraham hakuwa na mtoto. Abraham alikuwa na mambo inamsumbua. Abraham alitaka apanuke. Abrahamu alitaka ainuke juu, na akashindwa atainuka namna gani, na Mungu akapata nafasi. Haleluya. Akamwambia kwamba what you are looking for, I have it for you. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ya kwamba what you are looking for, anatuambia kwamba I have a promise for you. You are looking for promotion, I have it for you. You are looking for healing, I have it for you. You are looking to be increased and to be enlarged, I have it for you. Anakuja anakuambia kwamba hayo mambo yanakusumbua, niko na ahadi kwa mambo kama hayo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hatuwezi kumjia Bwana kana kwamba kwanza hatujatupatia ahadi. Ahadi yake inakuwa kama ndoano ambayo inatuvuta kwake. Haleluya. Lakini ahadi ambayo anatunenea lazima ikuwe ni ahadi ambayo inalenga mahitaji tuliyo nayo wakati huu. Na ndio maana Mungu akikutokelezea atakupa a rhema word. Atakupa rhema word kumaanisha neno ambalo linalenga hali ambayo unapitia, inalenga mahitaji yako, inalenga shida ambayo unapitia. Oh, hallelujah. That is what the Bible says in the book of Psalm, ya kwamba delight yourself in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Ya kwamba jifurahishe katika Bwana, atakupa matamanio ya moyo wako. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ni vizuri wakati ambapo tuna mahitaji yetu na tunaelewa kwamba the Lord has an answer. The Lord has a word. The Lord has a promise for my situation. Na ndio maana wakati Abraham baadaye, miaka mingi baadaye, wanapopanda mlima Moria akiwa na kijana yake Isaka, Isaka akamuuliza, baba, naona tuna moto na pia tuna kuni za kutoa dhabihu, lakini dhabihu ya kutolewa iko wapi? Abraham akamwambia, usijali mwanangu, tukifika juu ya mlima Jehova Mungu mwenyewe atajitwalia kile ambacho tunahitaji wakati huu. Haleluya. Na ndio maana wakaita pale mlima, katika mlima wa Bwana Jehova ni Jehova Jireh. Oh, praise the name of the Lord. Mungu anadili na sisi kulingana Na mahitaji tuliyo nayo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba cast your cares and your burdens to the Lord. Kile ambacho hauna anamwambia kwamba muitie Bwana, mpelekee Bwana, mwambie yeye ya kwamba hii ndio mahitaji yangu. Kama hana, hakuwa na mtoto, lakini ndani yake alisikia kwamba Mungu anamwambia I can give you a son. Hallelujah. Sikiliza watu wa Mungu, hatuwezi kumujia Mungu kama kwamba hatuna mahitaji na kwamba hatuna ahadi ambayo inatufuruta. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri ya furaha. Praise the name of the Lord. Na ndio maana imani inakuwa ni ya maana. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 6. Hallelujah. That is where faith comes in. Praise the Lord. The Bible says, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God, he must believe that God is, and that God is a rewarder of them that diligently seek him. Hallelujah. Imani inahitaji kitu ambacho inalenga. Hatuwezi kuwa na imani general. Hatuwezi kuwa na imani tu iko pale. Lazima imani yetu inalenga kitu fulani. Hallelujah. Kitabu kinasema katika Ibrania 6:19 ya kwamba we have this hope which is the anchor for our soul. Hata imani tulio nayo lazima ikuwe na anchor, lazima ikuwe na target ambayo imetarget. Imani tulio nayo ina target ahadi za Bwana, ya kwamba kuna ahadi Bwana amenipa, na ahadi ya imani yetu inaanza kuchipuka. Wakati tunapokea ahadi ya Bwana inajenga imani yetu ya kwamba Mungu ameniahidia ahadi yake, ya kwamba sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa, sitakuwa chini, nitakuwa juu, ya kwamba kubarikiwa nitabarikiwa. Hizo ahadi zinafanya imani yetu inainuka, na tunalenga ya kwamba he is a rewarder, ya kwamba atanifadhili, ya kwamba atanibariki, ako na ahadi kwa maisha yangu. Hallelujah. So our faith is not just there generally. Our faith in a target the promises of God which he has given us. Oh, hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Nisonge mbele kidogo niseme hivi ya kwamba ni ahadi za Bwana ambazo zinatuwezesha kuwa na ushirika na Mungu. Hakuna mtu atakuwa na ushirika na Mungu ambaye hana ahadi ya Bwana. Ni ahadi za Bwana ndani yetu ambazo mioyo yetu imeshika ya kwamba we have held the promise of God. Inatufanya tunakuwa na ushirika na Mungu. Hakuna mtu dunia hii atakuwa na ushirika na Mungu ambaye hana ahadi za Bwana, ya kwamba hakuna ahadi ameshika Mungu amempatia. Abraham tunamuona hapa aliahidiwa na Mungu ya kwamba utakuwa baba wa mataifa, nitalifanya jina lako kuwa kubwa, nitakupa nchi ambayo haujaiona. Na hiyo peke yake tu alipoipata ikafanya Abraham aingie na ushirika na Mwenyezi Mungu. Ushirika huu ambao tunaingia na Mungu ni ushirika wa ahadi. Hiyo ndio ushirika tunaita a covenant relationship with God. That is why the Bible says God is a covenant maker. Na covenant ya Mungu ni covenant ambayo ametupa kupitia ahadi zake. Haleluya! Tunaposhika ahadi zake maishani mwetu, mara hiyo tunaingia katika ushirika wa agano na Jehova. Oh, haleluya! Immediately when we come into when we receive the promise of God in our lives, we enter into a covenant relationship with him. Praise the name of the Lord. Otherwise itakuwa ni vigumu kwa mtu yeyote kukuwa na ushirika na Mungu ambaye hana ahadi za Bwana. Tunasangana na watu sana hapa ndani ya makanisa, lakini kwa sababu ya kwamba hawajakuwa na agano la Bwana, hawajalishika. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu, Waebrania wanasema kwamba Mungu ndiye Mungu wa agano. Mungu ni Mungu wa agano. Kwa hivyo hatumjui tu Mungu generally hivyo, tunamjua kwa sababu ya kwamba kuna agano ametupatia. Yesu alisema hivi, ninaenda muda kidogo niwajengee makao, na nikishamaliza nitarejea niwachukue. Hiyo ni ahadi ametupatia ya kwamba we are waiting for him to come for the church. Hallelujah. Lazima tuwe na agano. Oh, praise the name of the Lord. Sikiliza mpendwa, hii maisha yanakuwa magumu wakati ambapo tunatembea bila agano la Mwenyezi Mungu. Nini hicho ambacho itakusaidia kutembea katika safari hii? Ni agano za Bwana. The Bible says ya kwamba hata nikipita katika bonde ya uvuli wa mauti, nikikumbuka ahadi za Bwana, ahadi ambazo amenipatia zinanipatia nguvu ya kusema kwamba hata kama leo ni kugumu, najua kwamba ahadi ya Bwana haivunjiki milele, lazima itatimizika. Oh, hallelujah. We are empowered and we are encouraged by the promise of God. The ambazo alitunenea tulipoikuja kwake. Hizo ahadi ndio zinatufanya kwamba hata tukipita katika bonde ya uvuli wa mauti, Hatukati tamaa, tunajua kwamba I have a promise of God. Na ndio maana Abraham alitembea miaka mingi akingojea kupata mtoto, alipita mabilima na mabonde, but the promise of God kept him alive. Hallelujah. The promise of God kept him alive. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. The promise of God ametuambia kwamba hata ukipita katika maji mengi, hayo maji haitakugarikisha. Hata ukipita katika moto, hiyo moto haitakuchoma. Tuna ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana. That is what the Bible calls us believers. We are believers because we believe in the promises of God. Ya kwamba kile ambacho amesema atatimiza. Hallelujah. Oh, praise the name of Jesus. Ya kwamba ahadi za Bwana inatusimamisha katika hii safari. Hata tukipita katika shida, inaweza kutimizika. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu kijana anaitwa Yusufu. Yusufu alipitia mambo makubwa. Alikuwa na ahadi ya Bwana. Bwana amemtokelezea akamwambia ya kwamba utakuwa kichwa katika jamii yenu. Baba yako na mama yako watakuinamia, hata ndugu zako watakuinamia. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu katika maishani mwake. Ilikuja kwa ndoto, alikuja kwa maono ya kwamba ndugu zake na mama yake na baba watamuinamia. Haleluya. Akaona na akajua ya kwamba hii ni ahadi ya Bwana. Hata kana kwamba alitupwa katika shimo, alielewa ya kwamba Mungu atamuhifadhi. Alielewa hata akiwa katika jela ya kwamba ahadi ya Bwana aliona baba na mama na ndugu zangu ataniinamia, ikamwezesha asimame. Hallelujah. He was able to stand firm and to proceed. Kwa sababu gani? Alielewa ya kwamba hali ambayo anapitia ni ya muda tu, na kwamba ahadi ya Bwana haiwezi kuvunjika. Akasimama imara kwa sababu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bible says, blessed be the Lord, God of Israel, from everlasting to everlasting. And let all the people say amen. Praise ye the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana amesema kwamba hata ukiingia katika shimo, mkono wake utakutoa. Daudi anasema katika Zaburi 118 verse number 17 ya kwamba I will not die but I will live. Ingawaje alipitia hali ngumu, alielewa ya kwamba Mungu amempatia ahadi ya kwamba atakuwa mfalme baada ya Sauli. Alipakwa mafuta na Samueli, na akajua ya kwamba atakuwa mfalme, ingawaje alikuwa amekimbishwa na maadui zake. Anasema kwamba I know I shall not die but I shall live. Hallelujah. Alielewa ya kwamba ahadi ya Bwana ambaye Mungu alinena kupitia Samueli lazima itatimizika, na aliweza kuvumilia, aliweza kuendelea na kumwabudu Bwana akijua kwamba niko na ahadi ya Bwana. Hallelujah. Wapendwa, sikiliza, kama kuna kitu ambacho Mungu anapigana nacho maishani mwako ni kuondoa imani yako katika ahadi ambayo Bwana alikuahidia, katika kile jambo ambayo Bwana alisema atatenda. Oh, praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Luka chapter number 2, verse number 34. Luka, the Bible says the book of Luke, chapter number 34. Huyu ndugu anaitwa Simeoni akiwa katika hekalu, akiwa na huyu mama anaitwa Hana, anasema, and Simeon blessed them and said unto Mary his mother, behold, this child is set for the fall and rising again of men in Israel, and for a sign that shall be spoken against. Na ateremka sema kwamba, and a sword shall pierce through thy soul also, that the thoughts of many hearts may be revealed. Akanena, Mungu alikuwa amemwambia kitambo ya kwamba Simeoni, hata kana kwamba umezeeka, Simeoni, hata kana kwamba miaka mingi umengojea ahadi ya Bwana yatimizika. Alikuwa na ahadi ya Bwana ya kwamba hata kufa mpaka mikono yake imbeba mtoto Yesu. Na wakati mmoja Maria na Yusufu wakamleta Yesu katika kanisani akaombewe. Na maandiko yanasema kwamba Simeoni akajua ya kwamba nimengojea miaka hii yote ya kwamba Bwana atimize ahadi yake. Alikuwa ameniapia kitambo ya kwamba I will not die until ahadi ya Bwana imetimizika. Na wakati wa leo amebeba mwana Yesu na akasema, Bwana, let me now go, maana nimengojea ahadi yako na imetimizika. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. He was able to survive and to stand against all odds. Alipambana hali zote akijua kwamba I cannot disappear, I cannot exit until the promise of God is fulfilled. Hallelujah. Wapendwa, the promise of God is our insurance. When you believe the promise of God, it is our insurance. It is our faith in the promises of God ambayo inatufanya kwamba we are able to defy age, we are able to defy circumstances, we are able to defy opposition. Hallelujah. Utawezaje kusimama kinyume na upinzani? Utawezaje kusimama kinyume na hali ambazo ni contrary na maisha yako?
Ni kwa sababu ya kuamini ahadi za Bwana juu ya maishani mwako. So pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Oh, praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Numbers, should be chapter number 23 and verse number 23 or 9, tuanzie hapo 19, Numbers 23 and verse number 19 to 23. Hallelujah. Praise the Lord. Nasema hivi from verse number 9, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hallelujah. Has he said and shall he not do it? Or has he spoken and shall he not make it good? Hallelujah. Mungu maandiko yasema kwamba yeye si mwanadamu, yeye si kama mwanadamu ambaye anaahidi leo tena anashindwa kutimiza, ama anasahau ama anagairi. Mungu si mwanadamu ambaye ametuahidi, sio mwanadamu. Hatujaahidiwa na mwanadamu, hatujaahidiwa na wanadamu, wawe wazuri ama wakubwa kiasi gani, tumeahidiwa na Mungu mwenyewe, na maandiko yasema kwamba yeye habadiliki. Oh, hallelujah. He is not a man to change. He is not a man to repent. Hallelujah. Unapoelewa ya kwamba aliyekuahidi sio mwanadamu, hata sio mzazi wako, aliyeniahidi mimi ni Jehova Mungu. Hallelujah. And he is God Almighty. He does not change. He does not lie. Yeye hazeeki. Hallelujah. He neither sleeps nor slumbers. Maana watu wakilala wakiamuka wanasahau walionena jana. Our God does not sleep, neither does he slumber. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Elewa leo ya kwamba Mungu wetu ni yeye ametuahidia. Praise God. The Bible says in the book of Romans chapter number 4. Maybe let's start from verse number 20. About Abraham. Bible says Abraham believed God. He believed God. What was he believing about God? Aliamini number 2 ya kwamba God is able. If God gives a promise, he is able to fulfill it. Sikiliza, Mungu hawezi kupeana ahadi ambayo hawezi kutimiza. Kama kuna ahadi ambayo Bwana amepeana, amepeana kwa sababu anajua ya kwamba I can fulfill it. Hallelujah. Oh, praise the name of the Lord. Inasema katika Warumi 4:20 ya kwamba Abraham did not stagger at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God. Verse 21 inasema hivi, and being fully persuaded that what he had promised, what God had promised, he was able also to perform. Hallelujah. Hiyo ndio imani tulionayo. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anataka tumwamini ya kwamba anaweza. Hallelujah. Anaweza, sio kuweza tu, anaweza kutimiza ahadi ambayo ametuahidia. Hallelujah. Alimwahidia Abraham ya kwamba I will give you a son. Abraham hakuyumbayumba, hakusitasita, hakutingizika katika imani yake kuhusu kana kwamba Bwana anaweza. Abraham aliamini ya kwamba my God is able. Nimezeeka, but my God is able. Mke wangu Sara amezeeka, ni tasa, but my God, the promiser, he is able. Hallelujah. Alisimama kwa sababu alijua kwamba yule ambaye amemwahidi ako na uwezo wa kutimiza. Hallelujah. Leo amini ya kwamba kile Mungu alikunenea, it does not matter how many years have gone by, it does not matter how low you are today, it does not matter how big the mountain is surrounding you. Hallelujah. Understand and believe today and declare, my God is able. Hallelujah. Anasema kwamba is able also to perform. Mungu hapeani ahadi ambayo hawezi kutimiza. Hallelujah. Ya tatu, ni vizuri kuelewa ya kwamba our God is faithful. The Bible says, faithful is he that promised. He is a faithful God. He is not a faithless God. Ni mtu mwaminifu. Sio Mungu ambaye ni mjanja. Sio Mungu ambaye anasema leo hivi kesho anabadilika. Hapana. Hey, I pray in the name of the Lord. Tuache kumteremsha Mungu kwa kiwango cha wanadamu ambao leo wanaongea hivi kesho wanaongea tofauti. Leo wanakusifu, kesho wanakukashifu. Our God is faithful. Akisema anakaa na aliyosema, habadiliki. Semeni amen. Hallelujah. Faith in God who is faithful to his promises. He is faithful to his word. Inakusababisha kwamba tunaweza kuendelea. Na ndio maana Mungu hakufurahia Israeli, akawaambia kwamba nimetuma Musa awatoe. Hallelujah. Kutoka nchi ya Misri. Na Mungu alipokuwa anatumana watolewe, hata akinena na wao hakunena bila ahadi. Aliwaambia kwamba nawapeleka katika nchi ambayo nilikuwa nimewapia baba wenu wa imani wa zamani Abrahamu. Ninawapeleka katika nchi ya Wakanani. Ninaenda kuwatoa Wakanani, alafu niwaingishe nyinyi. Nitawapa mashamba ambayo hamkununua wala hamkulima. Nitawapa miji ambayo imezungukwa na kuta kubwa ambayo hamkujenga.
Na nitawapa nyinyi visima vya maji tamu ya uzima ambavyo hamkuchimba. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Na wakaelewa, wakaingia Kanaan. Ingawaje kuna wale ambao walikataa kumwamini Bwana. Nasema hivi, dhambi kubwa dunia hii ni dhambi ya kutokumwamini Mungu. Hallelujah. Ikiwa Mungu ameongea, amini yeye. Kama amesema anatupeleka mbele, amini ya kwamba anatupeleka mbele. Dhambi kubwa ya dunia hii. In fact, kuna watu huuliza ni dhambi gani hii ambayo hatuwezi kusamehewa? Ni moja tu, ya kwamba tumekataa kumwamini Mungu. Praise God. Kama huyu askari katika mji wa Samaria, Mungu amenena kwa kinywa cha Elisha ya kwamba masaa ya kama masaa hii kesho chakula hapa bale, shairi na ngano itauzwa kwa bei ya bure. Lakini huyu kijana aliangalia askari, akaangalia nabii, akamwambia hata Mungu afungue madirisha mbinguni, hii mambo haiwezi kufanyika. Dhambi ambayo ni mbaya ni ya kutokumwamini Mungu. Hallelujah. When God says I will bless you, follow me, I will lift you up. Na tunasema hapana, maana Mungu aliwaambia tuingie nchi ya Kanaan, nitawabariki. Lakini kusanyiko likasema kwamba hatuwezi ingia, kuna maadui, kuna magiants ndani. Tukiingia wake wetu watanyakuliwa na watoto wetu watauliwa. Wakakataa kuingia. Hapo awali Mungu aliwaambia kwamba I can feed you in the wilderness, I can keep you alive in the desert. Lakini wakauliza, je, can God prepare a table in the desert? Can he give us meat in the desert? Can he give us bread in the... Na maandiko yanasema kwamba they limited the Holy One of Israel. Wakamwekea mipaka, wakakataa kuamini neno lake. Na Mungu akasema kwa hasira ya kwamba kwa sababu ya hiyo hawataingia katika raha yangu. Hallelujah. The key ya kuingia katika raha ya Bwana ni kuamini kile ambacho amesema ya kwamba atafanya. By the way, hajasema utafanya, amesema ni mimi nitakufanyia. Hallelujah. Why are you bothered? Why are you struggling? How it is going to happen? And yet God has said ya kwamba I will make it for you. I will take you there. I will put you inside. The reason why you are bothered is because unafikiria kwamba ni wewe utaifanya. Ametuambia vizuri ya kwamba you do not have to fight in this battle. The battle belongs to the Lord. Hallelujah. So pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kitabu cha nikimaliza cha Joshua 23 mstari wake 13 na 14. Inasema hivi: For I know for a certainty that the Lord your God will no more drive out any of these nations from before you, but there shall be snares and traps unto you and scourges. And behold, this day I am going the way of all the earth, and you know in all your hearts and in all your souls that not one thing, not one promise. Hallelujah. Hivyo ndivyo Brother Joshua anawaambia, not one promise that the Lord our God promised to us while we were in Egypt, not a single one has failed. Hallelujah. That not one thing has failed of all the good things which the Lord your God spoke concerning you are all come to pass unto you, and not one thing has failed thereof. Joshua alikuwa anawaambia kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu wetu amekuwa mwaminifu. At long last, it does not matter how long, but at long last God shall be faithful. Hallelujah. Anawaambia ya kwamba God has fulfilled every single promise ambayo alituahidia tukiwa Goshen. Sasa ametimiza. Alituambia mashamba ya mizabibu tumegawana. Alituambia miji ambayo imewekwa imejengwa na kuta tuko nayo. Alituambia visima vya maji kama ile Caleb aliwapa wanawake. Haleluya. Anawaambia kwamba kila moja ya ahadi za Bwana zimetimizika. Haleluya. Wapendwa, ningependa jitie moyo katika ahadi za Bwana. Haleluya. The Bible says David encouraged himself in the Lord your God. Even you and I today, we can encourage ourselves of God. Father, I thank you tonight. Thank you for your people who are watching by television from wherever they are. Naomba Bwana ukawavuta na upendo wako. Wavute Bwana na ahadi zako. Sema na wao tena, wanenee kwa ndoto, wanenee kwa neno, wanenee Bwana Mungu wanapotafakari neno, wanapoisikia wanenee. Hey, chamusha tena imani yao katika ahadi zako, ya kwamba bado Bwana ungali na ahadi katika maishani mwao, ya kwamba ungali unaweza kutimiza. Warejeshe wote, hata ambao wanarejea leo, na waombea Bwana ya kwamba sasa warejee katika kisima ambacho ni Yesu Kristo. Na kushukuru Bwana kupa utukufu kwa sababu ya maisha yao, na ni kwa Kristo Yesu Bwana wetu nimeomba na kuwabariki.